Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni fursa kubwa kwetu kukutana pamoja. Leo ni kikao cha kikazi. Tupo hapa wataalamu wabobevu kama mwana ni top management ya Wizara ya Katiba na Sheria, lakini vile vile una top management ya TLS pamoja na wataalamu wake. Lengo letu kubwa ni kukaa pamoja kama tulivyokwisha kueleza awali. Nia yetu ni kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inapatikana kwa uhakika, kwa uweledi, kwa namna inayofikika, lakini namna yenye kubeba thamani na uzito unaostahili kama namna inavyoitwa, yaani ule huduma ya msaada wa kisheria. Sasa kuna program ya Mama Samia Legal Aid ambayo ni moja ya key program ambazo TLS tuna maslahi makubwa hasa katika kuwafikia wananchi walioko pembezoni, wananchi wasioweza kupata mawakili lakini wana matatizo haswa yanayohitaji huduma za kisheria. Kwa hiyo kikao hiki ni moja ya mkakati wetu tuliouweka kama TLS na wizara, tukutane pamoja ili kuweza ku iron out huu mpango na kuweka mkakati wa pamoja ili huduma hizi ziwe endelevu na kwa ufanisi, na kila mmoja aweze kujua ni kwa namna gani a complement zile jitihada, ili mwisho wa siku malengo ya mfuko ya kutoa huduma na kuwafikia Watanzania wanyonge yaweze kutimia. Mimi kuna mambo matatu nataka kuambia Watanzania kwa uwazi kwamba sijawahi kukwama na sitakwama kwa sababu sio msamiati ninaouamini. Jambo la pili, hii ni section 4. Yaani hii ndio TLS, hii ndio kazi za TLS. Nikikwama manake nimeshindwa wajibu wangu. Lakini jambo la tatu ambalo wengi waelewe, wengi wanasema tutakwama kwa sababu wakifikiri tunapofanya kazi au hatutakiwi kufanya kazi na serikali. Mtu anafikiri kwamba kazi ya TLS, kazi yetu sisi ni adui wa serikali. It's very wrong. Sisi ni kazi yetu ni advocacy. Huwezi ukabadili sheria bila kuzungumza na serikali. Huwezi ukapata msaada wa kisheria ulioendelevu kwa wananchi bila kuwa na sera madhubuti na mkakati madhubuti wa utekelezaji na mfuko madhubuti wa utekelezaji bila kushirikiana na serikali. Hatuwezi kupeleka miswada na mapendekezo ya mabadiliko ya changamoto tunazozipata kule chini kwa wananchi bila kuwa na ushirikiano na serikali. Sisi TLS hatuogopi kupigwa mawe. Kama mtu atalalamika, kwa sababu watu wanafikiri kwamba ili ufanye kazi lazima uwe unagombana na watu. Kugombana ni hatua ya mwisho ya busara, yani busara imelemewa. Na sidhani kama kuna mahali popote sisi tumelemewa busara. Tumefika wizarani, tumezungumza vizuri sana, tumekuwa na utekelezaji wa pamoja. Vikao vyote hivi ni mwendelezo. Hamna mahali ambapo nimekuta serikali ikifanya intervention ya kukwamisha shughuli za TLS. Mara zote imekuwa positive. Toka niingie ofisini mimi nianze kazi zangu, sijapata sehemu ambayo naweza nikanyosha kidole. Kama kuna jambo hatujafanya ni kwa sisi wenyewe kutokuwa tayari kufikia mahala pale, lakini watu wanaofikiri kwamba tutakwama katika kufanya au jambo hili ushirikiano wa serikali na wadau wake. Mmoja wa wadau wakubwa wa TLS ni serikali, mdau mwingine ni bunge, mdau mwingine ni mahakama. Si TLS sio kikundi cha wapiga ramli. Sisi kazi zetu, usiponikuta mahakamani utanikuta serikalini kufanya advocacy na mabadiliko ya sheria. Usiponikuta huku utanikuta niko bungeni natoa michango. Kwa hiyo kule lazima tutengeneze mazingira ya kuelewana, kwa sababu tunapo engage na kuzungumza mtu anaelewa Mwabukusi ni wa namna gani. Ninasema siku zote, usipozungumza na mimi na mimi nisipozungumza na wewe, hutanifahamu mimi ni nani. Lakini tukijenga utamaduni wa kuzungumza kama taifa, tutalitunza taifa letu, tutalinda sheria zetu, tutalinda haki za binadamu na tutaifanya nchi yetu iwe mahali bora pa kuishi kwa kila mmoja. Kwa hiyo watu wasipende kuota mabaya, yani usipende kufikiri mabaya. Be positive, be vigilant, stay focused.
Kazi tunayokuja kuifanya ni kazi ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Nasema maendeleo kwa sababu maendeleo yanakuja kutokana na amani, kuwepo na utulivu na kuhakikisha haki inapatikana. Leo tumekutana hapa na chama chetu cha Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa ajili ya kuweka mkakati wa kufanya kazi Wa kusaidia Watanzania katika mikoa yote ndani ya nchi hii, ili tuone wanapata haki zao mapema iwezekanavyo na kwa wakati, kuwawezesha wajue wanachotakiwa kukifanya. Lakini tukijua kazi hii siyo ya wizara peke yake, ni wizara, kazi ambayo inafanywa na Watanzania. Watanzania ni pamoja na chama chetu cha Wanasheria Tanganyika. Ndio maana tumekutana hapa ili viongozi hao ambao tumekutanisha hapa, kwa maana wakurugenzi wa wizara na baraza la uongozi, watuletee ni nini tufanye kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji haki zao, Watanzania ambao wanahitaji msaada. Lakini mkumbuke kama sisi kama taifa tuna bahati, tuna rais ambaye ana ndoto na maono ya kuleta umoja na utulivu katika nchi. Nakumbuka rais ametuambia tuwe na 4 R's. 4R mojawapo ni hii, tukutane, reconciliation, tukae pamoja, reform. Reform sio muangalie upande mmoja tu, reform hata sisi watumishi kujireform, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu hili. Na baada ya hapa, baada ya hii ya awali, tutakaa tutaonyeshana na wenzetu TLS nini tunataka kufanya kutumia jina la mama, jinsi ya kulitangaza, si tu kwenye mifumo, hata hivi vyombo vya habari. Naamini hapa kuna kitu tunaweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tumekutana nacho hapa. Kama wanahabari nao wangependa washiriki katika sehemu hii ya kujenga taifa hili kwa ajili ya kujulisha Watanzania haki zao, ni wapi tulipo, wapi tunaelekea, nini tunakitaka. Kitu cha kwanza mjue kwamba Rais wa TLS ni Mtanzania na taifa letu hili linajengwa na Watanzania, na hatuwezi kujenga taifa kwa kugombana. Nimekuwa namsikia rais wa TLS akisema sisi lazima tuongee kama ndugu. Sasa anaposema tuongee kama ndugu, na mimi natakiwa kuongea na nani? Na yeye. Kwa bahati nzuri mimi hata nilipompigia simu mara ya kwanza alipokea na alinijibu, tuliongea kama ndugu. Na tulipokutana tarehe 17 mwezi wa 9 tuliongea mambo ya kujenga taifa, sio yangu mimi na Mwabukusi, hapana, kujenga taifa letu la Tanzania. Na bado tunaendelea na kauli hiyo hiyo, tujenge taifa hili kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Lakini kingine labda ni mwanahabari nikuambie kwamba mimi niko tayari kukosolewa. Na rais wa TLS wakili msomi Mwabukusi aliniambia yuko tayari kukosolewa. Sasa kama wote tunakubali kukosolewa, si tufanye kazi basi, tupate watu wa kusaidia, tutoke hapa tulipo, twende mbele. Hii kazi sio ya kwake wala sio ya kwangu, ni kazi ya taifa la Watanzania. Na Watanzania ni mimi na wewe. Tuijenge nchi yetu na tukubali, si kwamba sisi ambao tuko hapa, yeye au mimi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.